Ana ratiba yake. Basi bila kupoteza wakati, tutakimbizana na saa zetu. Juma hili ni juma la maombi, na si hapa Voi Central peke yake, hata Mabirikani na kule kwingine, makanisa mengine yenu siyajui majina yao, lakini hii Kenya Coast nzima iko katika juma la maombi, na hii East Kenya Union yote iko katika juma la maombi, na hii division yote iko katika juma la maombi, na the whole church worldwide iko katika juma la maombi. Na kanisa la Bwana wakati linapoomba kitu hufanyika, kitu hufanyika kwa hakika, kitu hufanyika. Siku nyingine nilikuwa darasani, simwambii ni mwaka gani mkaanza kuniuliza uliza mambo mengine, lakini nilikuwa form 2, tukasoma katika literature kitabu kingine kinaitwa Cry the Beloved Child, nafikiri ni hivyo. Katika kitabu hicho kulikuwa kuna reverend alikuwa anaitwa John Khumalo, akamwandikia barua rafiki yake akamwambia, njoo huku Johannesburg, dada yako yuko huku, lakini ni mgonjwa mahututi sana. Sasa yule ndugu yake alipopata hiyo habari akafanya bidii mpaka akaja Johannesburg kwa huyu Reverend John Khumalo, akasema haya, nieleze. Akasema, nilikwambia dada yako ni mgonjwa sana, ili uweze kuja kwa haraka. Lakini yule dada alikuwa ni mgonjwa kweli, lakini hakuwa ni mgonjwa wa malaria. Alikuwa ametafuta kazi akakosa kazi, akaenda ile mitaa ya kupikia pombe. Sasa alikuwa anakaa huko, alikuwa analala huko, yeye mwenyewe akawa mlevi. Mnajua ile mitaa ya pombe za kienyeji, si huku kwenu pengine hiyo mambo hayako, lakini kule ninakotoka hayo mambo yako. Unalewa mpaka unaanguka hapo, ukiamka ni saa 9 za usiku. Sasa yule binti alikuwa amekuwa hivyo. Basi hadithi ikaendelea hivi. Sasa nataka kuwaletea wagonjwa wawili na wote ni wanaume, wote ni wanaume. Mgonjwa wa kwanza hata yeye alianza kulewa akiwa form 2, lakini Mungu akamwajalia tu form 4 akapita vizuri mtihani wa form 4, lakini akakataa kwenda university na akaingilia kulewa proper, na analewa mpaka leo analewa, na akikosa pesa anachukua kitu pale nyumbani anaenda kuuza kule ili alewe. Tumekuwa tukiomba naye kule aliko, sitataja ni wapi, akapelekwa rehab siku nyingine, lakini hajapona. Kwa hivyo ninamsimamisha hapa. Mumemwona? Halo? Ninasema ninamsimamisha wapi? Hapa, ili tuweze kumwombea, na Bwana ambaye ana uwezo aweze kumponya ile kiu yake ya kulewa. Ameoa, ana watoto, lakini hajui watoto ni nani anawalipia fee, hajui watoto ni nani anayewanunulia nguo, haelewi hata ni nani anayewapeleka kwa zile shule ambazo wanasoma. Huyo Bwana ni mwanaume, ninamsimamisha hapa. Wangapi watakuwa tayari kuungana nami tumwombee? Hata kuomba pia huwezi kunyosha mkono tumwombee. Si unyoshe mkono hivi vizuri. Ambarikiwe. Ninakuletea mgonjwa mwingine. Huyo mgonjwa mwingine pia ni mwanaume, na mgonjwa huyu mwanaume ni msomi, ni msomi.
Anavamiwa ni nguvu fulani ambayo yeye mwenyewe haijui ni nguvu ya aina gani, na akiingia nyumbani anapatwa ni hasira na anaweza kupiga mtu yoyote, na ni msomi tu. Siku nyingine anaamua kwamba ninaenda, na anaenda kukaa pahali, anaweza kaa huko wiki 2, hajui kama watu wake wanakula nini, kama wanaendeleaje, na simu anafunga. Ni mwanaume pia na ni msomi. Hata ingawa yuko hivyo, bado ako na kazi nzuri tu, lakini ile family relationship imekuwa ya shida. Naye ninamsimamisha hapa, ninamsimamisha hapa. Wangapi wataungana nami ili tuweze kumwombea? Nimesema anavamiwa ni nini? Nguvu kama za mapepo. Mimi sijui ni nguvu gani, lakini anapatwa ni hasira, hasira ambayo anaweza hata kumpiga mtu na akamuumiza. Sasa ninamsimamisha hapa, Bwana amwajalie ili yale mapepo yamtoke katika jina lake Yesu. Mnaona watu wangapi? Wote ni wanaume na wote ni watu wazima na wote wana families. Piga picha hizo families zinaendaje? What are they going through? Sasa kabla sijaanza kuomba kwa ajili ya hawa watu wawili, ninaita mtu ambaye anaweza kuwa yuko hapa, anaweza kuwa ni mgonjwa kama hawa watu wawili walivyo wagonjwa, na kitu kinachoweza kuwasaidia ni maombi peke yake. Huyo wa kwanza nimekuambia alienda kwa rehab, lakini huko hakupona, amerudi bado ako hivyo hivyo. Huyu wa pili nimekuambia ni msomi tu, lakini zile nguvu zikimjia hata yeye hana control, na ni maombi peke yake. Na wakati nitakapokuwa nikiomba, na wewe pia muombee huyu wa kwanza na muombee, waombee wote wawili. Sasa ninauliza hapa, kama kunaye mtu ambaye ana ugonjwa wa aina yake tu ambao maombi peke yake ndiyo yanaweza kutibu, njoo hapa usimame pamoja na watu hawa. Njoo hapa. I'm calling upon you. Naomba njoo hapa, naomba njoo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe milele. Haya, asante sana, ubarikiwe sana. Simama hapa pamoja na hawa wenzetu. Maombi peke yake yanaweza kukuponya. Naomba njoo hapa, njoo hapa baba, karibu sana. Haya, tunamngojea yule nyanya, tunamngojea yule nyanya, tunamngojea yule nyanya akuje hapa. Sikuita the whole church, mkumbuke hivyo, sikuita the whole church, lakini nataka mtu ambaye anasema ni maombi peke yake ambayo yanaweza kuniponya mimi. Come over. Haya, kama unakuja njoo ili tuanze kuomba. Kama huji hakuna neno, si lazima ukuje. Haya, naomba kama unakuja njoo, kama unakuja njoo. Asante sana. Haya, sijui kama yule anakuja huku ama anaenda kwa kiti chake. Haya, wale wengine kaeni kama mmetulia, tunataka kuomba sasa. Wale kama unaenda nje pia ni sawa. Haya, asante. Anti, sijui unakuja huku ama unatafuta kiti. Tunataka kuomba tukiwa na utulivu. Tunataka kuomba tukiwa na utulivu. Kitu cha kwanza, I am now talking to us. Ninazungumza, I am talking to us. Are you listening to me? Kitu cha kwanza baba, wakati tunaomba ni uamini kwamba Bwana ana uwezo, uamini Bwana anaweza. Hiyo ni uwezo.
Halafu Bwana anapenda uwe sawa. Hilo ni la pili. Halafu ni uamini kwamba Bwana ametenda. Unanielewa hayo mambo matatu? Kwamba Bwana ana uwezo, kitu cha kwanza. Kitu cha pili tena Bwana anapenda uwe sawa. Na kitu cha mwisho ni kwamba ametenda, ametenda. Angalia yule mwanaume aliyekuwa amekuwa kiwete miaka 30, na Yesu alipofika pale katika lile bawa la Bethesda akamwambia, beba godoro lako uende. Alikuwa bado amekunjamana, ilimbidi akubali kwamba amepona ili akunje godoro lake, ajitwike, afanye nini? Hakuwa angojee aone mguu umenyoroka. Na ninasema sasa sisi tuliokuja hapa tukimaliza kuomba ni tujue Bwana amefanya nini? Bwana amefanya nini? Na tuombe. Jehova, jina lako ni takatifu, litukuzwe milele na milele. Wewe Mungu uliyeumba Adam na Hawa wakawa na afya nzuri tu, afya njema, na wakawa na uzima wa milele. Mungu wetu, hukutuumba tukiwa wanyonge na tukiwa wagonjwa. Sasa Baba, kuna wagonjwa ambao wamekuja hapa, na ugonjwa huu ni wa tiba ya maombi peke yake, ndiposa tumekuja kwako Mungu mtakatifu. Kwanza tunamleta yule rafiki yangu ambaye amelewa, ameiba vitu vyote vya mama yake, ameuza hata masufuria, ameuza hata mabati. Baba, hakuna uwezo mwingine unaweza kumponya yule rafiki yangu. Ana kiu ya pombe kupindukia, analewa akilewa, na ni mtu ulimpa akili njema tu ya kusoma, lakini analewa hata hakumbuki kwamba kuna watu waliosoma tena. Mponye baba yangu. Mungu wetu, ninakulilia leo kwamba uweze kumponya. Baba, mapenzi yako yaweze kufanyika ili uweze kumponya. Mungu wetu, ninaomba hata yeye mwenyewe amechoka. Baba, yeye ndiye firstborn katika familia hiyo na hajijui wala hajielewi. Baba, ninaomba uponyaji kwa huyo rafiki yangu. Asante Baba kwa sababu umesikia. Asante Baba kwa sababu umetenda. Mungu wetu, ninakuletea rafiki yangu mwingine ambaye ni msomi tu, ni mtu ambaye he's well placed in the society, lakini anavamiwa ni uwezo ambao haujulikani unatoka wapi. Na Mungu wetu, inawezekana ni mashetani, nguvu za giza, nguvu za mapepo, nguvu za waganga, nguvu za wachawi. Baba, zote ninazileta kwako Baba, tunazikataa na tunazisambaratisha katika jina lake Yesu Kristo. Mungu wetu, muokoe Baba. Yeye anapenda kukutumikia wewe, hata kanisani amepatiwa mamlaka, amepatiwa vyeo kanisani, lakini zile nguvu zinaendelea kumsumbua tu. Baba, naomba mapenzi yako yatendeke ili jina lako liweze kupata sifa katika dunia hii yote. Asante kwa kutusikia. Baba, kuna huyu kijana wetu, yeye alijitoa mara ya kwanza hapa na akasema, mimi hapa ninahitaji uponyaji huo. Mungu wetu, mimi sijui ni nini kinachomsumbua. Mungu wetu, sijui kwamba ni nini kinachomtesa, lakini ninamleta mikononi mwako umponye katika jina lake Yesu Kristo. Baba, wenzangu hawa wote wamekuja hapa. Mungu wetu, kuna huyu baba mzee, kuna huyu nyanya mzee. Mungu wetu, kuna wakina mama hapa, na Mungu wetu, kuna wakina baba hapa, na kuna vijana, hata vijana wadogo. Baba, ninajua mtoto mwingine pahali fulani ako diabetic, anajidunga sindano umri wa miaka 9. Mungu, hata huyo mimi sijamuona, lakini Najua yuko pahali fulani nchini Kenya. Naomba wakati unapoponya hawa ndugu zangu na dada zangu na mama zangu, hata huyo kijana huyo ambaye ako diabetic mponye katika jina lake Yesu Kristo. Sasa Baba, hawa wote ni watumishi wako Mungu wetu, wameinua mikono yao juu, wanapokea uponyaji. Basi kila mtu Baba apokee uponyaji kutokea sasa hivi mpaka maisha yake yote, asiumwe tena. Mungu wetu, kama ni tabia ambayo alijenga na imekithiri, hiyo tabia uivunje katika jina lake Yesu Kristo. Baba, mapenzi yako yatendeke, na Mungu wetu, imani zetu zinatuambia tena. Imani zetu zinasema unaweza kuponya kabisa na umefanya hivyo. Mungu wetu, kama kuna yeyote ambaye imani yake iko chini, iinue wewe mwenyewe ili uponyaji uweze kutimia katika jina lako Yesu. Asante Baba, tumepokea uponyaji. Asante Mungu wetu kwa sababu tumepona. Ahadi zako ni za kweli. Umesema tukiomba na tukiamini yatatendeka. Kuanzia sasa huyu shetani ameshindwa na mbinu zake zote, na tumekuwa tena watu kamili kama tulivyozaliwa. Jina lako takatifu litukuzwe. Mungu wetu, mapenzi yako yatendeke. Asante kwa sababu umetuponya na umetuokoa kutokana na shida hizo. Baba, tumeomba tukiamini katika jina la Kristo aliye Bwana wetu. Amen. Vizuri sana, usikize vizuri sana, weka Biblia lako vizuri, kwa sababu tutaangalia mafungu ambayo ni ya maana sana katika maisha yetu, na tukimaliza tutakuwa tumefanya nini? Tumemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Swali ni kwamba watu wangu ni wakina nani? Watu wangu ni wakina nani? Hilo ndilo swali. Watu wangu mimi ni wakina nani? Huyu former President Obama alitafuta roots zake, akauliza ilikuwaje, nilizaliwa wapi, baba yangu ni nyanya yangu, watu wangu ni wakina nani? Na alikuja Kenya, akaja mpaka Kogelo akitafuta nini? Watu wake, akitafuta watu wake. Swali ambalo ninauliza ni watu wangu ni wakina nani? Sikiliza vizuri. Tumejigawanya katika sehemu sehemu sisi wenyewe. Watu wanasema mimi watu wetu ni wakina nani, mimi watu wetu ni wakina nani. Swali ambalo ninataka tujiulize ni kwamba watu wetu ni wakina nani? Watu wetu ni wakina nani? Mathayo sura ya 12 aya ya 46. Haya, Elda tulielewana. Mathayo 12 sura ya 12 aya fungu ni la 46, uteremshe hapo. Somaji, patie mic kama hakuna iwe karibu mic. Mathayo 12. Haya, mic iko wapi? Haya,
Mathayo 12 aya yake ni 46.
46. Alafu utateremsha hapo kidogo. Haya, twende. Biblia inasema.
Ninasoma Biblia inasema, alipokuwa katika kusema na makutano, tazama, mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje, wataka kusema naye.
Teremsha haya tu.
47.
Teremsha haya tu.
Mtu mmoja akamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wamesimama nje, wanataka kusema nawe. Akajibu akamwambia yule aliyempasha habari, mama yangu ni nani
Mama yangu ni nani?
na ndugu zangu ni akina nani?
Na ndugu zangu ni wakina nani? Haya, wachia pale msomaji. Swali aliambiwa kwamba mama yako anakutafuta na ndugu zako wanakutafuta. Na Yesu yule wa Nazareti alikuwa ana family attachment, alikuwa na ndugu zake, alikuwa na mama yake. Sasa akiambiwa wanamtafuta, Tena anauliza swali, anasema mama yangu ni nani? Yesu saa nyingine alikuwa na majibu ambayo yanatatanisha tu, anasema watu wangu ni wakina nani? Mama yangu ni nani na baba yangu ni nani? Hebu teremsha hiyo aya nyingine hapo, somaji.
Akawanyoshea mkono wanafunzi wake, akasema, tazama, mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu.
Haya, asante sana. Yesu akasema ni nani ambaye ni ndugu yake? Yesu akasema ni nani ambaye ni ndugu yake? Mnajua hapa Kenya, hapa sijui ni Kenya peke yake ama ni wapi, hata hapa pwani kuna kujigawanya tu kwingi kwingi sana. Hata hawa Wataita wenyewe hawa. Unajua saa nyingine watu nikisema Kiswahili nasema hata wewe unasikika kama Mtaita, lakini mimi si Mtaita. Mjue kae mkijua nyinyi Wataita kwamba mimi si nani. Na unasikia hawa ni Wataita wa Mugango, hawa ni Wataita wa Kasigau, hawa ni hizo nyingi nyingi hizo ni za nini? Na sote ni Wataita. Kwa nini hiyo mipaka paka mingi mingi hiyo? Hawa ni Wataita wa Bura, hawa ni nini hiyo? Hata Wakisii nasikia hawa ni Wakisii wa Mugirango, Mugirango South. Nasikia hawa ni Wakisii. Hiyo ni nini hiyo? Wote ni Wakisii, alafu mnaanza kuweka tena mipaka mipaka. Watu wangu wale mimi ambao ninaji-identify nao ni wakina nani? Watu wangu, watu wangu. Sasa sikiliza, Yohana 17, Yohana 17 aya ya 14, msomaji.
Yohana 17 aya yake ni ya 14 inasema, mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao sio wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Naam. Aya, sikiliza sasa. Yesu anasema mimi nimewapa neno, wanalo neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani anasema lile neno, sikilizeni, unasikiliza lakini hebu nipungieni mkono wale wanaosikiliza. Haya twende. Lile neno niliwapa. Anasema niliwahubiria pale nilipopanda pale mlimani, nikafungua kinywa chake, akafungua kinywa chake na akaanza kunena heri, heri. Mnakumbuka eh? Sasa anasema niliwapa hilo neno na hilo neno liliwageuza wale waliolipokea hilo neno, liliwageuza. Na kama hukubali, muulize yule pale Yesu alipokuwa anahukumiwa, nani yule akaambiwa hata wewe ni mwanafunzi. Mimi hapana, wallahi tena. Hapo hii hata vile unavyonena. Yaani Yesu anasema kitu ambacho ni cha maana, niliwapa lile neno na hilo neno likawageuza. Hilo neno likawageuza. Yaani hata mwenendo wao ukawa tofauti, maneno yao ya staha, maneno yao ya heshima, matusi hayaonekani midomoni mwao, hawana dharau. Yaani waligeuka kwa sababu niliwapa hilo neno, na wakawa watu tofauti tu, wakawa watu tofauti. Tabia zao zikageuka. Kama ingekuwa siku hizi, sasa siku hizi hii Kenya yetu inapenda mambo ya rushwa sana kwa kila kitu. Wakitengeneza kitu sasa mkono mtupu haurambwi, anataka kickback. Kama ni siku hizi, huyu ni mtu aliyepatiwa neno ni Yesu, na yale mambo ya kickback ameyafanya nini? Ameyasahau, hanayo. Akiambiwa hivyo anasema mimi simo, akiambiwa hivyo anasema mimi simo. Na kwa sababu hiyo dunia imefanya nini? Halo kanisa, kwani niko peke yangu? Na kwa sababu walipatiwa neno, dunia imefanya nini?
Nimewachukia.
Exactly, dunia haiwataki. Dunia imewachukia kwa sababu sasa wamekuwa si wa hapa duniani tena, hata ingawa bado wangali wapi? Hapa Wao si wa wapi? Si wa duniani hapa. Unajua, unaweza kukaa na rafiki yako hapo ukafikiri ni Mkikuyu mwenzako, ukafikiri ni Mjaluo mwenzako, kumbe Mjaluo ni wewe peke yako, yeye ni mtu wa wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye mambo ya Ujaluo aliyawacha, mambo ya Ukisii aliyawacha, si wa duniani. Huko huko mbinguni haya makabila tena yako mpaka mtafasiri atokelezee tena huko mbinguni.
Hamna.
Ehe. Bwana anasema kwa sababu niliwapa hilo neno, basi wakageuka. Sasa mimi ninataka kusema maneno machache tu katika sermon hii. Sasa hawa watu wako hapa duniani lakini wamegeuka. Sikiliza, sasa hapa duniani kuna watu wengine wako katika hiyo process kwamba wanataka kugeuka, wanataka kugeuka, wamesikia lakini wako katika hiyo process, wanataka kugeuka ili wasiwe watu wa hapa duniani, wawe watu wa mbinguni kama nani? Kama Yesu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu na Baba yetu, hao watu hao tunawaleta kwako ili uweze kuwageuza kabisa. Mungu wetu, ule dunia uweze kuwatoka, mawazo yao yasiwe tena yako hapa duniani. Asante Yesu, katika jina lako. Mungu wetu wabariki katika jina la Kristo Bwana wetu.
Amen.
Amen. Kuna mambo mengi tu unaweza kuyafikiria. Kuna mambo mengi unaweza kuyafikiria. Unakaa na mtu unafikiri ni ndugu yako, kumbe yeye ako hapa lakini amehama tayari. Unafikiri ni rafiki yako, kumbe wewe uko peke yako na yeye ako kivingine. Kama hujahama, basi na kuwe na mpango kwamba utahama. Na mpango ni kwamba ulipokee lile neno la nani? Lile neno la Yesu Kristo, ili liweze kufanya nini? Liweze kukugeuza, liweze kukugeuza. Nataka tuangalie katika kitabu cha Zakaria sura ya 13. Zakaria. Kitabu cha Zakaria kiko katika Agano la Kale. Msomaji, nafikiri uko karibu kufika kitabu cha Zakaria
Niko hapo tayari.
sura ya 13 na aya ni ya 6.
Biblia inasema, na mtu akamwambia, je, jeraha hizi ulizo nazo katika mikono yako ni nini?
Aya, ngojea hapo kwanza. Najua hujamaliza aya.
Asante.
Lakini neno bado najua hujamaliza aya. Wacha tufikirie, wacha tutafakari kwanza hiyo sehemu hiyo ya kwanza. Na mtu akamwambia, jeraha hizi zilitoka wapi? Mnafikiri ni nani huyo anaulizwa swali hilo? Mnafikiri ni nani akiulizwa jeraha hizi zilitoka wapi? Si jeraha za kawaida, hata sisi tuna makovu yetu, si ndio? Lakini si makovu hayo. Haya ni makovu ya kukumbukwa. Haya ni majeraha ambayo ni internal. Haya ni majeraha ambayo yaligeuza, they turned the world upside down. Yale yaliyokuwa mabaya sasa yamekuwa mema. Majeraha haya. Sasa swali ni kwamba majeraha haya uliyapata wapi? Hilo ndilo swali. Haya, sasa msomaji, anza tena hiyo aya alafu isome yote.
Asante. Na mtu akamwambia, je, jeraha hizi ulizo nazo kati ya mikono yako ni nini? Naye akajibu, ni jeraha nilizotiwa katika nyumba ya rafiki zangu.
Fungu hili ni kubwa jamani. Fungu hili ni kubwa. Ni Zakaria 13 aya ni ya 6. Neno linasema jeraha hizi za mikono. Mnakumbuka jeraha hizi za mikono? Pale wapi? Ndugu yangu, sijui kama tuko pamoja na kuona umetulia tuli wewe. Tuko sawa. Anaulizwa jeraha hizi za mikono, jeraha hizi za mikono ulizipata Anasema haya majeraha mnayaona ni ukweli ninayo na ninajua pahali ambapo niliyapata. Anasema niliyapata kwa mikono ya kina nani? Rafiki zangu. Rafiki zangu. Yaani rafiki zangu ndio waliniwekelea hivi. Yaani rafiki zangu ndio walifanya hivi. Hili fungu linasema wale ambao walikuwa ni wangu, wale ambao wangekuwa wa kunitetea, kumbe hatukuwa kambi moja. Wao walikuwa upande ule na mimi niko upande gani? Upande huu mwingine. We were not in the same cause. We were not in the same mission. Anasema walinitia jeraha la mikono. Unajua hili neno ni kubwa tu. Ukitiwa jeraha la mikono, mtu anasema wewe hakuna kitu utastahili kufanya. Ni kana kwamba ile mikono yako anakukata hiyo mikono isifanye kazi tena. Heri ya kukate miguu kuliko kukukata nini? Kukukata mikono. Sasa anaulizwa, jeraha hizi za mikono ulizipata wapi? Anasema ni rafiki zangu, kwa nyumba za rafiki zangu. Anasema wale rafiki zangu ndio walinifanya hivi, walinimaliza. Anasema ndio walioniangika wapi? Pale msalabani, nikatoa uhai pale. Swali nimeanza nalo ni kwamba watu wenu ni wakina nani? Watu wenu ni wakina nani? Unaweza kukaa na watu ukafikiri ni watu wenu, kumbe si nyinyi, kumbe si watu wenu. Wewe una mission nyingine na wao wana mission nyingine. Unafikiri ni ndugu yako, kumbe yeye si nani? Si ndugu yako. Unafikiri ni baba yako, kumbe yeye si nani? Si baba yako. Ndugu zangu, hili swali tutalijibuje? Watu wa kwetu ni wakina nani? Watu wa kwetu ni wakina nani? Sasa nataka tusome fungu moja tu la Mathayo 12, lakini fungu ni fungu la 50 peke yake. Fungu la 50.
Mathayo 12 fungu la 50 nasema, kwa maana yeyote atakaye yafanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu.
Naam. Anasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema yule atakayefanya mapenzi, yule ambaye anapenda kuyafanya mapenzi ya Baba, yule ambaye moyoni mwake anatamani kwamba ayafanye mapenzi ya Baba yale ya kikwao kwao. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Kila mtu ana background yake, si ndio? Yale ya kikwao kwao ayawache, afanye mapenzi ya nani? Mapenzi ya Baba. Anasema huyo ndiye ndugu yangu. Hakuna kitu kizuri kama Yesu kukutambua wewe kwamba ni ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akikutambua kwamba wewe ni ndugu yake, hakuna kitu kizuri kama hicho, kwa sababu atakapoingia katika ule ufalme wake wa utukufu, unafikiri atasahau ndugu yake? Ehe. Hata kama amezingirwa ni wakina nani, ataingia tu akisema, hebu huyu ndiye ninaenda naye. Sema huyu ndiye ninaenda naye. Bwana anasema yule anayefanya mapenzi ya Baba, huyo ndiye ndugu yangu. Bwana anasema kwamba huyo anayefanya mapenzi ya Baba, huyo ndiye mama yangu, huyo ndiye mtu ambaye ninatamani kujiidentify naye. Kujiidentify naye. Wakati anafanya introduction, unajua kuna mambo mengine yanafurahisha sana. Siku moja tutatoka hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na tutapaa kwenda mbinguni kwa Baba.
Amen.
Na tutakapokuwa tunaingia, Katika ule mji, malaika watakuwa wanasimama mlangoni. Watakaposimama katika lile lango, wanaona watu tu, halafu wanaanza kuuliza, na hawa nao si malaika, hawa ni wakina nani? Hawa ni wakina nani? Na unajua yule captain mwenyewe atakuwa pamoja nao. Hili ni jambo la kupendeza tu sana. Amekuja kuwachukua, sasa anataka kuwaingiza katika lile jiji. Yaani alisema ninaenda kuandalia makao, nami nitafanya nini? Nitarudi tena. Sasa amekuja tena, amewachukua hawa, sasa wameenda mpaka wamefika kwa gate. Wakifika pale kwa gate, wale malaika ambao ni walinzi wakubwa wanauliza, hawa ni wakina nani? Hawa ni wakina nani? Na Ellen G. White anasema Yesu atasema kwanza, usiulize maswali haya. Kwanza fungua nini? Fungua gate, hawa watu waweze kufanya nini? Waingie. Ndipo inside the gate ataanza sasa kufanya introduction. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atasema huyu ni fulani wa fulani, alibatizwa tarehe fulani mwezi wa Januari 2026. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema na huyu ndiye hakujipenda nafsi mpaka akafa, aliteswa. Wale malaika watasema, Mungu wetu, Bwana wetu, uishi milele, na watu wanapita. Na huyu naye, huyu ndiye aliyekuwa mwaminifu mpaka akachomwa na moto. Na wale watasema, we have never gone through that experience, hatujui. Yani they will feel now chini, they will feel inferior, kwa sababu Yesu anajua yale mateso, kwa sababu yeye naye alifanya nini? Alipitia. Na hawa nao wanajua yale mateso kwa sababu nao walifanya nini? Walipitia. Na wale malaika hawajui haya mateso kwa sababu hawajafanya nini? Hawajapitia. Hapo ndipo ule wimbo wa Musa na mwana kondoo, it will break like thunder.
Amen.
People will sing the song of experience. Halafu anamwambia, wewe mwana kondoo ni wewe unastahili heshima na sifa. Tukiwa hapa duniani, tukiwa hapa duniani, usishikilie vitu vya dunia. Yohana wa kwanza 2:15. Yohana wa kwanza 2:15
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:15 unasema, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
inasema
Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Hili fungu kama linaweza kuruhusiwa nitaliparaphrase, sitaki kuliondoa yale maneno yaliyoko pale, lakini anasema don't attach yourself to the world nor the things which are in the world. Don't tie yourself mpaka mtu akikunyang'anya shamba unafikiri maisha imeisha. Ni wangapi wamenyang'anywa mashamba? Ninyi watu wa huko nyanda za juu, kama hamjui mambo ya kunyang'anywa shamba, huku pwani tunajua. Unalala ukiamka shamba lako limewekwa fence, barbed wire, hata wewe mwenyewe huna pahali pa kupitia, na limeenda, na hivyo limefanya nini? Limeenda. Unalala ukiamka unakuta kazi yako imefanya nini? Imeisha. Na imeisha tena, imefanya nini? Imeisha. Unalala unakuta kile cheo chako kimeondolewa. Sasa hakuna deputy president, hakuna vile vyeo, vimeondolewa. Na vikiondolewa unakuwa hauna pahali pa kushikilia. Lakini wale ambao Kuwa na mahali pa kushikilia. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi wakina mama, unalala ukiamka, mzee alihama na nguo zake zote na akaenda kuenda na hatarudi tena na hutamuona tena. Utalia mpaka machozi yatoke yaishe. Zamani nilikuwa mwalimu, siku nyingine nilikuwa nikiwachapa watoto zamani hizo, nawaambia hata nikikuchapa usitoe machozi, lakini ukianza kutoa machozi, utoe machozi mpaka yakuwe machozi ya green, na kama hujatoa machozi ya green naendelea kukuchapa. Sasa tunaelewana, watoto wasilie tena. Kuna dhiki hapa duniani, kuna shida hapa duniani, lakini don't attach yourself to the things of the world. The Bible says those who attach themselves to the things of the world, the love of God is not in who? It's not in them. Wanapenda vile vitu vya duniani. Mama wa Lutu, mke wa Lutu, akaambiwa tutatoka. Tutatoka tonight, tunahama na hakuna kurudi. Akasema ye, hakuna kurudi ye. Haya, sawa tu na tutoka. Lakini alikuwa na kamba ambazo zimefungwa kwa ng'ombe zake walikuwa wazuri. Kuna kamba zilikuwa zimefungwa kwa biashara zake, na walipokuwa wameanza kwenda, zile kamba zinamvuta nyuma, yeye anavuta mbele, lakini kamba zinafanya nini? Zinamvuta nyuma. Mwishowe kule kuvutwa nyuma kukazidi, na akaangalia, and that was the end of the story. Mke wa Lutu. Mpaka Yesu anasema kumbukeni mke wa nani? Mke wa Lutu. Tunaposema ujihusishe na watu wa Mungu, sijasema na Biblia haijasema kwamba ujihusishe na Wasabato peke yake. Bwana ana watu wake hata katika makanisa mengine. Bwana ana watu wake wengi tu. Don't confine yourself to the Seventh Day Adventist Church such that wale wengine wanakuwa na mpaka, unakuwa na uadui nao, hata wakikwambia Bwana Yesu asifiwe huwezi kuwajibu, nasema yule ni wa Jumatatu. Nafikiri huko mbinguni kuna Jumatatu. Ile nuru aliyopata, kama yeye ni mwaminifu kwa nuru hiyo hiyo, kama ni mwaminifu kwa nuru hiyo, Bwana atafanya nini? Atakuja kumchukua tu. Lakini kuna watu wa Mungu. Kuna watu wa Mungu walioko hapa. Grow with the people of God. Usiwachwe nyuma. Waite ndugu zako, waite dada zako, waite rafiki zako. Grow together. Kama yeye hajui, muonyeshe, na wewe kama hujui, akuonyeshe. Huko ndiko kufanya nini? Kukua. Ndugu zangu, nataka kusema hivi kwa maneno hayo machache ama mengi, kwamba kuna watu wa Bwana walioko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wa Bwana walioko hapa wapi? Hapa duniani. Hapa duniani. Tangu ule wakati wa Yesu wapo. Wewe unataka kujishughulisha, unataka kujihusisha na nani? Unataka kujihusisha na nani? Don't attach yourself to tribes. Don't attach yourself to this community of the world. Kwanza hizi lugha Wajaluo, Wakikuyu, Wagiriama zilikuja, si mnajua zilikuja baada ya Babeli. Na kama ile Babeli isingejengwa, Mungu asingekuwa na watu wake. Na wewe unashikilia tu ati mimi ni Kikuyu. Kikuyu mbinguni, shauri yako. Hakuna register ya Kikuyu, kuna register ya nini? Sasa mimi napenda watu wa Mungu. Ndiposa pahali popote ninapoambiwa niende, kama Bwana akinipa nguvu, mimi ninafanya nini? Ninaenda. Kwa sababu ni vyema kujihusisha na watu wa nani? Watu wa Mungu. Nataka kuuliza swali kwa ufupi sasa. Ni nani anayesema hivi?
Bwana, nifungue macho yako ili nione, nijue, nitambue wale watu ambao ninaweza kujihusisha nao, ili hata mimi hali yangu endelee kufanya nini? Endelee kukua. Tungali hapa duniani, lakini niseme huyo ni dada yangu, huyo ni kaka yangu na huyo ni mama yangu, ili sote tuendelee kutayarishana mpaka Yesu atakapokuja. Nani anamwambia Bwana, hata mimi nifungue macho, hata mimi nionyeshe na niwezeshe, ili Baba hata mimi nami niweze kukua katika hali za kiroho. Wacha tuombe pamoja. Baba yetu na Mungu wetu Jehova, jina lako litukuzwe milele. Mungu wetu, tunatamani kuwa watu wako kabisa, watu wako wakamilifu. Na Mungu wetu, wewe umesema wale wanaofanya mapenzi yako wako hapa ulimwenguni. Sasa Baba, utuajalie hata sisi kuhusiana nao, kupendana nao, kushauriana nao, ili Mungu wetu sote tuweze kukua tunapokungojea ili utakaporudi mara ya pili. Baba, ninasema, ninauliza familia hii ibariki Mungu wetu, hata katika matatizo ishikilie mkono watoto wa vijana, wakina mama na wakina baba, ili sote tuweze kukua tunapokungojea kurudi kwa Kristo mara ya pili. Jina lako takatifu litukuzwe milele. Asante kwa kutusikia Mungu wetu, asante kwa kutujali Baba, kwani tumeomba tukiamini katika jina la Kristo aliye Bwana wetu.
Amen.
Bwana atubariki sana.